Karibuni tena katika familia ya Maarifa ya Neno ili tuweze kutafakari kwa pamoja, na tafakari yetu ya leo inasema: iweje matukio ya Bikira Maria yapo tu ndani ya Ukatoliki? Iweje matukio ya Bikira Maria yapo tu ndani ya Ukatoliki? Hili ni swali tuliloulizwa katika mojawapo ya makundi ya wale wasiokuwa Wakatoliki, ambapo tunaposti pia tafakuri zetu. Hivyo tukaona swali hili tulitafakari kwa pamoja. Tuliulizwa hivi: iweje matukio mengi ya mama yetu Bikira Maria tunayasikia ndani ya Ukatoliki tu? Mbona hajihusishi na wale wasiokuwa Wakatoliki? Mbona hajasikika kutokea katika makanisa yao au kwa mfuasi wa kanisa lao? Mara nyingi tu tunasikia Bikira Maria ametokea Kibeho, ametokea maeneo mbalimbali, Fatima, Amerika ya Kusini, na aliwatokea Wakatoliki, sio watu wa makanisa mengine. Sasa ni kweli kwa mtu mwenye mtazamo finyu anaweza kuwaza hivyo. Tena wengine wanadiriki kusema matukio ya mama kama yale ya Fatima tulivyosema, au Kibeho na kwingineko, ni mbinu za Wakatoliki za kumwinua Bikira Maria, kwa sababu eti matukio haya hayatokei kwingineko kwa wasio Wakatoliki. Sasa kabla hatujaendelea na tafakuri hii, tungependa kukuuliza, je, wewe ungejibuje swali hili? Jaribu kutafakari, wewe ungejibuje swali hili? Lakini jibu letu sisi ni rahisi tu, kwamba Mama Maria ni mama wa kila mtu. Bikira Maria ni mama wa kila mtu, sio mama wa Wakatoliki wenyewe, ni mama wa kila mtu. Lakini hao hao wanaompinga na kukataa maombezi na ulinzi wake ndio hao hao wanaodai mbona hatokei kwao. Nirudie. Lakini ijapokuwa Mama Maria ni mama wa kila mtu, lakini hao hao wanaompinga na kukataa maombezi na ulinzi wake ndio hao hao wanaodai mbona hatokei kwao. Sasa huyu aliuliza swali, niliamua kumjibu kwa kumuuliza swali. Nilimuuliza, je, Yesu ni Bwana wa watu wote? Akasema hakika ndivyo ilivyo, Yesu ni Bwana wa watu wote. Na kwa kweli alijibu vyema. Nikamuuliza tena, je, mtu anafanyaje ili aweze kufanyika mfuasi au mwanafunzi wa Yesu? Akanijibu, ni lazima amkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hakika jibu hili lilikuwa zuri sana. Lakini nikamuuliza tena, je, mtu asipomkubali inakuwaje? Akasema Yesu hawezi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya mtu asiyemkubali. Hata akanipa kifungu cha Biblia kuthibitisha hilo, kwamba Yesu alisema, tazama nasimama mlangoni nikibisha, mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango, nitaingia kwake na kukaa pamoja naye. Mtu akisikia sauti yangu, maanake mtu asiposikia sauti yake na asipofungua mlango, Yesu hawezi kuingia kwake na kukaa pamoja naye. Sasa kumbe yule ndugu alijipa majibu mwenyewe Yaani, kwa nini hatusikii matukio ya Mama Bikira Maria kwao? Kwa sababu wao hawakumkubali yeye kama mama yao. Mama Maria alibakia kuwa mama wa wote, kama vile Yesu anabakia kuwa Bwana wa wote. Lakini ni sherti kumkubali. Ni sherti kumkubali kuwa mama yako, kama vile tunavyopaswa kumkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu ametupa nafasi ya kuamua kupenda yaliyo mema bila kulazimishwa na au kupenda yaliyo mabaya bila kulazimishwa. Anatupa hata uhuru wa kumpenda au wa kutokumpenda bila kulazimishwa. Ndivyo hivyo ilivyo mfumo mzima wa maisha ya kiroho. Wakatoliki wameijua siri ya Mama Bikira Maria na wanaifaidi. Kwa wale wengine wasiomjua na kumthamini mama, bado wanayo nafasi ikiwa tu watamkubali badala ya kumpinga. Yeye yupo tayari muda wote. Kwa mtu mwenye akili anapaswa kupinga jambo moja tu, nalo ni uovu. Hata maandiko matakatifu yanasema, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kumbe tukimbize mabaya, tukaribishe mema. Usikimbize au usikimbie jema. Tumsifu Yesu Kristo.